Wataamuqu fi suali al-anbiya madhmumun, na kule mtu kuingia kutaamak katika kuwauliza mitume wa Allah ni jambo ambalo limesimangwa, si zuri. Msione kuwa Banu Israil baada ya kuambiwa hapa na kusema alana jita bilhaqi, kwa sababu walikuwa hawana lingine la kusema. Yani hapa ndio wamfika mwisho. Sasa tuseme, tumwambie nini Musa lingine katika hizi sifa, na tushamaliza zote. Ule mjadala wetu sasa unkomea hapa. Si kuwa wamenyamaza kwa sababu wamenyamaza mwisho kwa sababu hawana lingine la kusema, washayasema yote. Ndio akamwambia alana jita bilhaq. Oh, sasa wewe umeleta maneno ya sawa kabisa. Lakini lau kama wangelikuwa na swali lingine wangeuliza. Hivi ndivyo walivyokuwa Banu Israili, wangelikuwa na lingine wangeulizwa. Na hao mfano na wale watu leo, kuna baadhi ya watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ansema ufanye kadha, hikma yake ni nini? Kwa nini? Wewe nani wewe wataka kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuamrisha? Man anta, wewe nani? Ikiwa wajua hiyo hikma fabiha wa ni'mat, hujui ni juu yako wewe kufuata. Na wengi katika hao unaowaona wauliza uliza hii kwa nini hii, wengi hawa hawafuati. Alafu mwisho aulize kwa sababu hataki kufuata. Lau kama ataambiwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamesema kadha wa kadha wa kadha, juu yake ni kufanya nini? Sami'na wa ata'na, ufuate. Kwa nini? Ilikuwaje? Kuna mmoja umwambia, bwana, wajua haifai kuvaa isbali, nguo yako kuiburuza haifai. Mimi nataka kujua hikma yake ni nini. Wajua tuamrishwe jambo isipokuwa kuna hikma ndani yake. Sasa tukwambie hikma gani? Au usichafue nguo yako, akamwambia hivyo, au hivi na hivi, sio ukaanguka bwana, kikanyage hivi uanguke, ndio hikma hizo. Allahu aalam, sisi tujui, tumeamrishwa hivyo basi. Yatosheleza kwa kutekeleza ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu hiyo kila mtu bwana, nasikia kuna hadithi zingine zinasema khuyala. Siku moja niko Hadramut kule Tarim, ile markazi ya hawa khurafiina Dar Safta, waita Dar Mustafa, kadhalika Dar Safta, pale nje na mwana mmoja Muindonesia amevaa kanzu, huyo mwanafunzi aburuza vibaya sana, aburuza kanzu chini. Ta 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 ya akhi, ليش ما ترفع ثوبك? Sasa yeye atakusema khuyala, yani mimi sifanyi hivi kwa kibri. Unaona? Asema la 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 la, ana ma sawita hadha khulaya khulaya. Allah mtihani sana. Ukimwona mtu ashindana katika jambo ambalo ameamrisha Mtume sallam, anashabah na hawa Mayahudi walipokuwa. Maadamu lile jambo limethubutu kuwa Mtume sallam ansema wewe huna amri, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatuna khiyari. Nani amesema? Mtume Muhammad sallam, sam ala al-ain wal-ra's. Alizungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, Rasulullah alayhi salatu wassalam ndio aliyezungumza bwana, hatuna khiyari sisi. Ukija ukiangalia mfano wa Banu Israili, kisha uje uangalie mfano wa masahaba wa Mtume sallam, utaona baun shasi', tofauti kubwa kabisa. Utajua kuwa hawa ni watu Allah amewachagua. Masahaba wa Mtume sallam Allah amewachagua.